Kwenye mkoa wa Mara hatua zilichukuliwa, watumishi hao walisimamishwa kazi. Masuala kwenye vyombo vya uchunguzi. Sasa mimi sina mamlaka kuzungumzia habari ya vyombo vya uchunguzi, ila kimfumo tumewasimamisha kazi, hawapo kazini. Na sisi tumeimarisha sasa hivi mifumo yetu. Wale wenye kadi za bima afya utaona tu ukienda hospitali ukiingiza tu kadi na kutumia na message juu kwamba mtoto wako kadi namba hii imetumika hospitali hii. Yote ni katika kudhibiti mianya ya upotevu wa fedha za umma. Na tukibaini mtu ameingia ametumia kadi ya ndugu yake hapo, na tutoe rai tu humu ndani, na hilo ningetamani litokee kwenye maandishi yenu. Yale mambo asijue una kadi, ndio naomba nitumie kadi yako. Tukibaini hilo, off you go, yani ni criminal case. Tulipata mmoja alimwazima ndugu yake kadi, akaenda kwenye matibabu, ameenda akalazwa, kufika kulazwa akafariki. Sasa kufariki, kuna death certificate inaandaliwa bana. Jamaa anakuja mbio, hapo kwenye death certificate naomba tujadiliane kwanza. Hospitali wanamuuliza vipi? Naomba sasa huyu alikuwa anaitwa fulani. Alafu basi tukiingia hapo ni moja kwa moja is a criminal case, sababu umeiba fedha za umma. Kwa hiyo ni mambo ambayo tunafanya, kuendelea kuambia wanachama usitoe kadi yako pindi kuna wizi wowote, kituo kitatuambia na tuweze kupambana na hiyo hali.